Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hii ni Yoven TV na hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazohusiana na michezo kutoka hapa hapa Yoven TV. Na leo hii naenda kukujuza juu ya Young Africans na Khalid Aucho. Young Africans kuna tetesi kwamba wapo mbioni kumrejesha tena Khalid Aucho aweze kukipiga tena ndani ya Young Africans. Hii yote ni baada ya presha ya mashabiki na hata presha ya viongozi, ambapo wameona kuwa aliyesajiliwa kwa hivi sasa Musa Bala Conte kutoka klabu ya CS Sfaxien ya huko Tunisia kuwa kiwango chake hakijawaridhisha mashabiki na hata viongozi wa Young Africans. Kwa hiyo wengi wamepanga ama wengi wameona usajili huo kuwa hautokuwa msajili ambao ni mzuri ama ni usajili ambao kwa kiwango cha kulingana na Khalid Aucho bado hajafikia kiwango hicho. Kwa hiyo kutokana na hilo basi Young Africans wameweza kufanya kitu cha maana sana cha kutaka kumrudisha tena Khalid Aucho ndani ya Young Africans. Na yote haya ni kwamba Young Africans wapo katika maandalizi, na maandalizi ni ya michuano ya ndani ya Ngao ya Jamii, CRDB Federation Cup na pamoja na NBC Premier League. Lakini hata hivyo Young Africans wapo katika maandalizi makubwa sana ya michezo ya kimataifa, na huko ni CAF Champions League. Kiu kubwa ya Young Africans ni kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri sana katika medani ya kimataifa, ambako huko anazidiwa na Simba Sports Club ambaye yuko katika nafasi ya 5 kwa virabu bora barani Afrika, na Young Africans yupo katika nafasi ya 12 barani Afrika kwa ubora. Na hivyo basi Young Africans wapo katika harakati za kuhakikisha kuwa wanatengeneza kikosi kilicho bora na kinachoweza kupambana na timu za kimataifa. Na hivyo Young Africans lengo lao kubwa ni kuhakikisha kuwa wanaweza kuvuka level ya robo fainali na hata fainali na hata kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo engineer lengo lake kubwa ni kuhakikisha kuwa wanachukua ubingwa wa ndani wa michuano yote na pia kufanya vizuri zaidi kimataifa, hususan katika CAF Champions League. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika medani ya kimataifa lazima uwe na wachezaji walio bora kweli kweli na sio tu bora wachezaji. Kwa hiyo Engineer Hersi Said katika kuona hilo kwamba Young Africans kwa sasa wanahitaji mchezaji ambaye yuko bora zaidi, wameweza kuwasiliana tena na Khalid Aucho ili aweze kurejea ndani ya Young Africans. Na kubwa zaidi ni kwamba huenda akawa ndiye surprise ya Yanga Day, ambapo ni siku muhimu na siku adhimu kabisa ya michezo ya Young Africans, ya tamasha lake hili la kufunga msimu uliopita na kufungua msimu mpya, ambapo siku hiyo huwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii na michezo mbalimbali ambao huwa ikionyeshwa kwa mashabiki ambao wanakuwa wamekuja kuangalia ama kuhudhuria kwenye tamasha hilo. Na mchezo wa mwisho ni huwa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya timu ambayo itakuwa imealikwa kuja kucheza ama kuja kushiriki kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambayo ni Yanga Day. Na hivyo Young Africans wamewaalika Bandari FC kutoka Kenya na watakipiga katika siku hiyo ya Yanga Day na kuadhimisha kufunga ama kufungua kwa msimu mpya na kufunga kwa msimu wa zamani ambao umeisha. Kwa hiyo Young Africans watatangaza wachezaji waliosajiliwa na watakaobaki katika timu ya Young Africans. Ikumbukwe kuwa Khalid Aucho na Young Africans waliweza kuachana ama Khalid Aucho aliweza kuachana na Young Africans kwa taarifa rasmi ambayo alitoa yeye mwenyewe, na hivi basi hii ilitokana na maslahi, mpishano wa kimaslahi, ambapo Khalid Aucho alikuwa akitaka nyongeza ya mshahara na bonus, na pia alikuwa akihitaji mkataba ambao ni wa zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo Young Africans kubwa kabisa walokuwa wakiliangalia ni umri wa Khalid Aucho Ni mkubwa na anakoelekea, je, kiwango chake kitakuwaje? Kinaweza kikawa pale pale au kinaweza kikawa kinashuka. Kwa hiyo kwa sasa Khalid Aucho yuko katika ubora kweli kweli, hakuna asiyejua, hakuna asiyefahamu juu ya ubora wa Khalid Aucho. Kwa hiyo na katika swala la ubora na swala la kucheza, Khalid Aucho ni kiungo mzuri kweli kweli, na kariba ya